Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko Jina. Hii ni exclusive interview na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Atajitambulisha kwa majina yake na naye kwenye line ya simu. Hello?
Hello.
Habari ya
Salama, habari yako?
Tunamshukuru Mungu. Uko maeneo gani wakati huu?
Sasa hivi niko Morogoro,
Morogoro sehemu gani?
Morogoro mjini, Kihonda.
Habari hapo Kihonda.
Huku tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Vipi mafuriko?
Mafuriko ishaisha, mafuriko inakuja kwa muda, mvua ikinyesha, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, hali iko sawa.
Okay, kwa mtazamaji ambaye anatazama Simamia TV wakati huu anatamani kujua majina yako.
Kwa majina naitwa Loberyjonas. Kwa majina ninayotumia majina yangu halisi.
Ya kiuimbaji pia.
Pia ndo yanapatikana hata kwenye kazi zangu.
Bwana, kuna tetesi tunasikia kwamba umeachia audio. Kuna ukweli?
Ukweli upo, kuna audio nimeachia hivi karibuni, japo na nyingine zilikuwepo, lakini kuna audio nimeachia hivi karibuni inayohusiana na nguvu za maombi.
Nguvu za maombi au nguvu ya maombi?
Sorry. Nguvu ya maombi.
Na kwa nini ulifikiria kuimba kwa content hiyo?
Yaani niliangalia, unajua kitu cha kwanza, yani katika maisha ya mwanadamu kuomba ni kitu ambacho ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Maana tunaangalia mfano, hata mtu akikuomba kitu wewe utampa kwa wepesi kuliko akichukua kwa kunyakua au kwa kuiba, lakini akikuomba utampa. Kwa hiyo tunaamini hata Mungu tunapoomba kuna wepesi, kwa maana yeye mwenyewe ashasema kwamba lolote tutakaloomba tutapata. Kwa hiyo ndo kama hivyo, nikaa nimeona ngoja tu niweze kutangaza kwa ajili ya kumwomba Mungu.
Okay. Watu wa Kihonda wengi naona wanatumia sana production ya audio kwa DM Record, kwa Daudi mchungaji Daudi Mwanisenga. Na wewe wimbo huu pia umeufanyia pale?
Hapana, hiyo sijafanyia hapa Morogoro.
Ufanyia wapi?
Hiyo nimefanyia Dar es Salaam.
Kwa nini usifanyie nyumbani Morogoro?
Kwa kipindi hicho muda makazi nilikuwa nimehama, lakini pia nilikuwa natamani sana kubadilisha mkono wa producer ili niweze kuangalia utofauti pia na kuelewa zaidi.
Kwa maana hiyo kwamba uliamua kufanya da ili kuchanganya ladha, sio?
Ndio hivyo.
Na kuna nyimbo ambazo pengine labda ushawahi kufanya kwa DM.
Zipo nyimbo ambazo nishazirekodi pale kwa DM na zenyewe zinapatikana hivyo hivyo kwa urahisi tu.
Mtazamaji anajiuliza swali, ni lini atashuhudia video ya Robert?
Video inakuja, maana natarajia mwezi wa 8 natarajia kuachia video.
Okay.
Itakuwepo hewani.
Aha. Labda pengine kwa nyimbo ambazo umeshazifanya mpaka sasa hivi, nyimbo ambazo umeshazifanya sasa hivi ni nyimbo ngapi?
Sasa hivi bado ninazo nyimbo 4 audio ndo zipo hewani sasa hivi.
Okay. Kuna mtazamaji ambaye yupo Tanga, yuko Dar es Salaam, yuko Tabora, yuko Dodoma, yuko Mwanza, yuko Kagera, yuko Shinyanga na mikoa mingine. Anakupataje labda pengine ili aweze kukupa mwaliko kama ana ibada maalum, semina, au mkutano wa Injili?
Kwa upande wa mawasiliano, namba yangu ya WhatsApp pia inayotumika hata kwa mawasiliano ya kawaida ni 06 53 41 40 alafu mwisho 78.
Unaweza ukairudia tena?
06 53 41 40 78.
Na pengine sasa umetaja namba, lakini je, uko tayari kuhudumu katika mazingira nje ya Morogoro?
Hiyo niko tayari kwa sababu nishajitoa kuwa ni wito, kwa kuwa niko tayari kumtumikia Mungu kwa nguvu zangu. Niko tayari kwa mialiko sehemu yoyote ile.
Waimbaji wa nyimbo za Injili kwa sasa mnatuhumiwa kwamba badala ya kufanya huduma mmegeuza mziki wa Injili kuwa biashara. Hili limekaaje?
Yaani hilo watu tunatofautiana, yaani kuna mtu, ndio maana kuna watu nakuta wana kipaji cha kuimba ila hawajaokoka, lakini kwa imani nilionayo mimi naamini kwamba kile ninachokifanya simfanyii mtu, nafanya kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo naamini kwamba kwangu mimi upande wa kusema kwamba nitafute masters sijaiwekea kipaumbele, maana najua ninayemtumikia ni nani.
Okay, labda pengine sasa umeshatueleza unafanya kazi hii kama wito na huduma, sio? Sasa labda pengine hakuna kazi isiyo na changamoto.
Ndio.
Changamoto ambazo pengine unazipitia kwenye uimbaji wako ni zipi?
Ndio. Changamoto zipo. Kuna sehemu naweza kaimba alafu mwingine anakwambia kwamba umeimba vibaya, au mwingine atakapokuambia kwamba umeimba vibaya, kuna mwingine tena atakwambia kwamba umeimba lakini hapa ingetakiwa ufanye hivi. Huyu anayekwambia hivyo anakushauri pia. Kwa mtu anayetoa ushauri ni mtu ambaye napenda sana kupokea ushauri wa mtu. Kwa hiyo yani changamoto haziwezi kukosa. Mwimbaji kama mwimbaji unakutaga najua yeye mwenyewe, lakini changamoto zipo.
Okay.
Kuna sehemu naweza ukaenda kuimba, yaani umemaliza tu kuimba nakwambia kwamba nyimbo yako mbaya iko hivi, lakini kwa kuwa we unajua tu lengo tu mradi wafikishie watu ujumbe, ndio maana unakaa ukijua kwamba unayemtumikia ni Mungu, bali Mungu mwenyewe ndo afanye nini, afanye kazi ya kuwaongezea uelewa na umaarifa.
Kuna vijana wenzako ambao pia wanatamani kufanya huduma kama unaoifanya wewe, kwa maana kwamba wana vipaji lakini mpaka sasa hawajajaribu kurekodi wimbo hata mmoja, labda wanaogopa mazingira ya studio au wanaogopa gharama. Una neno gani la kuambia?
Hamna, cha msingi napenda kuambia wasiogope. Cha kwanza yani wajikubali, pia wamuombe Mungu, kwa maana sasa hivi yani bila kumwomba Mungu najua hakuna kinachoweza kufanikiwa. Hakuna kinachoweza kufanikiwa, lakini kwa kuwa tunaamini katika yote, kumwomba Mungu ndo kuna kila jambo. Kwa hiyo naweza nikawashauri kwamba wao wamwombe Mungu pia wasiogope, maana wanaweza, wajione kuwa wanaweza na wao wenyewe.
Okay, sasa tunamalizia kipindi. Unamalizia kwa neno gani hapa? Unamalizia kwa neno gani?
Napenda kuambia kwamba wajitahidi kumwomba Mungu, pia wafanye kazi, kila kitu wamtegemee Mungu, kwa maana Mungu ndo anayeweza mambo yote.
Basi binafsi nikushukuru sana na nikushukuru sana kwa ushirikiano wako
Ndio.
na nikutakie wakati mwema na siku njema pia.
Asante na kwako pia.